Bro, nikikuwa mwizi nilikuwa na do sana. Nile sikuwa na amani. Nilikuwa na do sana. Msichana ningechukua msichana club anakuja na pesa ile umeweka kwa nini ya bed. Dem anajifanya eti ni kama amejitapikia nguo, aweke nguo zake kwa maji asiende kesho. Ana hii pesa wacha nikae hapa kwa wiki ni kule kule.
Akae. Maisha ni mzuri hapa.
Sisi tulikuwa tunafanya robbery usiku. Mchana. Tunaenda petrol station, tunakuwa na inside job. Tunaambiwa siku fulani fulani hii petroli ina deposit 2 million. Na G4S inakujanga saa 3 ama saa 4. Tunakuja mbele na 1 hour. Wakifika wanapata G4S ambayo haijajulikana na government. Washabeba wameenda. Waizi wengi wa bunduki walikuwa na nyemelewa kuanzia saa 7, saa 9, hapo ndio makarao wanaku. So waizi wengi wa bunduki wanaanza kulala saa 11 mpaka saa 8, saa 9.
So kuanzia saa 6 unakuwa tu rada.
Aja, bro. Bro, hao watu wakikuja watu wanavanga jaketi 5 najua inawaka. Sina na hao watu bwana. Jeshi yote vile tulikojuana ni watu 18. Bro, kwa hiyo watu 18 tunaongea watu wanne.
Saizi.
Yeah.
Wale ndo kusema.
Yaani watu wamebaki Wanne.
ni wanne. Kati ya 18.
Kutoka 18 nao wengine wote walizoea. Walipigwa.
Au ni watu 14 bro.
We, walienda.
Wote walipigwa.
Wote walipigwa. Unajua 2013 nilisimama MCA na nafanya ukora. Mpaka mama akakataa. Akasema huyu kijana akipata hii kiti atakuwa Maina Njenga. Uizi ni kama umalaya. Si, mtu akitaka kuacha umalaya ama uizi, Hiyo siku ameenda.
Hiyo ni one time. First day.
Hiyo siku umeenda. Risasi ilie na watu watano wabaki na wewe ndio mmoja wale wamebaki. Bro, urudi. Au urudi. Malaya pia siku dema ameenda kufanya malaya hivyo. Mtu amfanyie madharau, ampige usiku hata mtupe kwa balcony. Na achafu arudi. Atarudi kwa chali yake naomba msamaha. Lakini ukienda siku ya kwanza bro, ile time nimeingia hapo shashika 300,000 uko na so ama 80.
Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Gaucho ndugu yangu Calvince Okoth, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kuwa nawe leo.
Asante.
Gaucho, so ile turnaround yako ya kuchange kabisa ilianzia lini?
Mimi I think niliwacha shule class 6 hapo.
Class 6.
6 hapo, yeah.
Yeah.
Juu baba yangu alikufa 92, sikumuona.
Okay.
So mama yangu akuja akakuwa na shida na familia yangu.
Yeah.
I think kitu 95, 94 waliuza shamba fulani. So iliuzwa na think nilisikia waliuza around 80 something thousand by that time, 50 by 100. So mama yangu akapigwa, nyumba ikabomolewa, akafukuzwa kwa hiyo boma. So mimi iko mtu alimrithi wakati baba yangu alikufa. Na ule mtu mama yangu angenituma, ende uite baba yako akuja kule. Sasa mimi nilikuwa naenda nampata akikaa hapo, naambia Musa, unaitwa ende ukule. Sasa mama yangu ananipiga, nikaona hao watu wakienda kurent nyumba, hao watu wataniua.
Yeah.
So mimi sikuenda na yeye. So mama yangu akaenda, nikakaa kwa mkono ya watu. So unajua baba mama yako yuko, unaambiwa mama yako anafanya umalaya, wewe unatusumbua hapa nini? Kufika mama yangu alirudi around 98, 99, juu 99 ndiye alikufa. 98 hapo mwisho mwisho. Kuja akajengewa na kukaa sana akafariki.
Okay.
So kufariki mimi ndio kijana mkubwa.
Pole.
Ah, hiyo hakuna kitu hapo. Sifilingi hata hiyo kitu, sio hadi kitu.
Okay.
Sasa nikakuwa mimi mtoto wa mimi ndio wa kwanza.
Yeah.
Tuko watano, wasichana wawili na wanaume watatu.
Okay.
So mimi maisha
Kwani Gaucho, wewe ufeel chochote vile mama alinini unasema tu hakuna kitu?
Hakuna, unajua sasa mimi sasa na hii umri yangu nikianza kuita hata nashangaa wengine. Mtu mkubwa uko na ndevu ama demu wewe ni mkubwa unaleti mimi ni matima. Sasa mtoto wangu ndo anafaa alie matima ama mimi bado nalia mimi ni matima?
Yatima Yatima inakuwa na age limit.
Hiyo ndio upuzi. Wakati watu walikuwa wanachukua kitu ya umatima ni kitu kubwa sana iliisha. Wakati wa umatima mtu ni kiwete, mtu ni watu walikuwa kama si kiwete unapataka watu wanakimbiza town na ni kiwete. Hata watu wanakula mpaka pesa ya matanga na kitambo vitu kama hizo. Watu walikuwa wanaogopa sana. Mtu yatima ni mama mjane nisikose. Lakini siku hizo ni vitu Ufai kukaa eti ufanye kitu kwa sababu mimi ni matima.
zimepitwa na wakati. Yes.
Unafaa ushughulike na mambo mengine. So mimi nika mama yangu after kukufa Lakini uzuri by that time nilikuwa mzuri ball. Nilikuwa mdogo, nilikuwa mzuri sana mpira. Dream yangu yote ilikuwa mpira. So kufika 2003, so maisha, unajua after mama yangu kukufa mnagawanishwa kulingana na kichwa yako. Wazazi zile watu wanafanya shuhuda, inasemekana anti yako fulani anasimama sema mimi naenda na Chieng, mimi naenda na Nyango. Sasa mi hakuna mtu alikuwa anataka kwenda na mimi. Mimi hakuna mtu alikuwa
Okoth, hakuna mtu anataka kuchukua Okoth.
Nikituma kusiaga unga tarudi kama mmesha kula mmelala, na nakuja na issues mingi. Unaona? Haya, sasa mimi shule pia nilisumbua sana. Nilisumbua sana sana. Sasa nikakuja nikaambia, ikakuwa 2003 hapo, nikaambia sister yangu mimi hiyo story ya Mathare ilikuwa sana. Watu wametoka huko wanasema iko timu fulani inaitwa Maisa, inachukuanga ma street boy mambo ya mpi. Sasa mimi nikaambia siku moja sister yangu, mimi nikipata nafasi nitaenda Nairobi kutafuta Academy.
Maisa. Academy ya ball.
Ya ball. Kaniambia, kwa sasa unataka kwenda Nairobi, hakuna mtoto wako huko. Haya, ku make it worse, hujui Kiswahili, hujui Kizungu. Nasema mimi nitaenda. Kiswahili najua ni habari mzuri na hiyo ya kuomba maji. So kufika po 2004 kitu ilifanyika tu mzuri, ni kama Mungu tu. Watu walienda matanga fulani ng'ambo, ng'ambo. So mchanga tulikuwa hiyo kwetu ni watu walikuwa wanauza mchanga. So mi pia nilikuwa nimeosha yangu kadogo hivi na ndugu ya baba yangu ako wengine. So tingatinga fulani imekuja kutoka Kisii juu tuko mpaka na Kisii. So tingatinga inataka mchanga ya lori tatu, lakini ni moja. So wakasema hiyo kitu ilikuwa inauzwa around one, ilikuwa inauzwa 3600. Na watu hawako. Na huyu bibi ya ndugu ya baba yangu ako na mimba hawezi enda. Wao watu wakasema wamechukua hiyo mchanga but hawana pesa cash, lazima wapate mtu mmoja aende nao town. So mimi ndo lazima afanywe nini? Nitumwe. Nilishika hiyo 3600. Ndio mind yangu imekuja, oh, nafaa niende Nairobi. Nafaa niende. Nafaa niende Nairobi.
Lakini
Nafaa niende Nairobi. Kwanza nikachukua hii pesa. Nikaingia kwanza kwa hoteli mahali. Unajua chapo shago, chapo na chai na mandondo. Kwanza nikaitisha. Tayari nishakula 60.
60 ushaifyeka.
Yeah. Ushago hapa mtu ameniona kwa hoteli nikikunywa chai na chapo. Hiyo ilikuwa story kubwa ushago. Wakaenda kusema, Okoth maneno mna sherekea chai huko na chapati. Pesa ya mchanga. Anaambia mwenye mchanga. Ai, ai, ai. Nilitafutwa. So hao watu walijua vizuri napenda video, mpira. So wakaenda mahali nilikuwa napenda, sikuenda huko, nikaenda kwa mchakichakachaka karibu na miwa huko, nimekaa tu. Jioni nikakutana na kijana mwingine Tika, tulikuwa tunasoma na alikuwa Mkisii, akaniambia, Okoth, unatafutwa, watu si wanakutafuta. Sijui wakikupata watakufanyia nini. Hiyo siku nikatoka nikalala kwa best yangu fulani anaitwa Javan. Nikamwambia Javan, mimi naweza enda Nairobi kutafuta timu huko. Ah, Okoth unacheza na unajua Kiswahili. Nikalala kwa kesho yake bado mambo imenini, bado niko tu town sijatoka. So kesho yake gari ya mwisho, nakumbuka history ya East, unakumbuka sinema ilikuwa nakujanga hizi sinema za kwetu ilikuwa na tarehe 12.
Hizo zinakuja kuonyesha kwa uwanja.
Watu walikuwa wanakuja kuona Bruce, Rambo, Rambo.
Na kina Bruce Lee.
So sinema ilikuwa hiyo siku ilikuwa tarehe 12. So watu wametoka kuona sinema, gari ya mwisho ya kutoka Homa Bay kuja Nairobi ilikuwa Utange. Ai, nikasimama, watu wameingia kwa gari, wameingia kwa gari, wakasema hata watu wale wanaenda Nairobi wasimame tu, iko watu wengi wanashukia wapi? Kisii. Nikaingia kwa gari kama nimesimama mpaka Kisii. Kufika Kisii, wakisemekana watu walikuwa wanatoka nini Kisii wakashuka. Sasa wachia watu wa Nairobi nafasi.
wakae
Nikakaa mwisho, nikakaa na shosho mwingine. Huyu shosho yeye alikuwa amekaa Nairobi sana, ndio aliretire akaenda nyumbani. So alikuwa anarudi kutembelea manini yake, wajukuu, nini, nini.
Ma relatives huko.
So ndiye ananiambia hapa, ananiambia, "Kijana yangu, mimi nimekaa Nairobi Huruma sana." Nikamwambia, "Mama, mimi naenda huko na utanionyesha gari za kuenda Mathare ama Dandora." Unajua sitaki kumwambia ya kwamba naepa. Juu angeambia watu huyu kijana ni kama naepa. Najifanya kwamba najua iko mtu ananingoja huko. Ananiambia, "Nitakwambia." Gari zikatoka, mimi kufika Narok naona ni kama nimefika Nairobi lights. Kumbe bado Naivasha, nafikiri niko Nairobi. Tukafika saa 9. Hapa tulifika kitu saa 9.
Usiku ama mchana?
Usiku. So unajua pale Jack and Jill, gari za hizo motange zilikuwa zinasimama Jack and Jill. So ikasemekana mngoje wale wanaenda mbali na mko nini, security si mzuri, wakae kwa gari kuche kuche ndio wafanye nini?
Ndo watoke.
Mimi nikakaa.
Nikwambia nilishtuka nikapata kila mtu wameenda.
Ametoka.
Gari inaoshwa, watu wameanza kunini, watu wanarudi wapi?
Wanarudi huko Homa Bay.
Na hiyo wakati Nairobi sahii wafadhali mnasikia Dandora Dandora, Buruburu buru, nini. Kitambo ilikuwa numbers.
Ni namba.
Ilikuwa namba hiyo wakati Nazizi hiyo wimbo ilikuwa navuma hiyo wakati Nazizi na Wyre na magari ma3 na Prezo magari ya ma3 sijui ni ma3 inavuma hiyo.
Sijui 44 na Ni manamba tu.
Manamba. Sasa namba nikaulizia mtu akaniambia pale chini, nikachukua gari za Dandora mpaka mwisho, mpaka Dandora phase 5 nikashuka. So unajua sasa watu walikuwa wanatoka Nairobi hiyo wakati walikuwa wanatuuzia uoga ati Nairobi mafala wanajulikana, waizi wanajua tu huyu ni fala. Eti kama unatembea ukibounce ukiweka bega hivi moja juu moja chini unaonekana wewe ni mtu Mjanja.
Mjanja.
Sasa mimi naona hapa town ndiko waizi, kumbe mali nimeenda ndio sasa katikati ya waizi. Katikati ya waizi ni huko.
Ni huko huko Dandora huko.
So nikaenda Dandora, nikatembea kidogo, nikaona hapa ni wapi tena, nikachukua gari. Kumbe gari nimechukua tena karibu mara tatu. Narudi tena Jakanjil, tena napanda narudi mara tatu. Mwisho nikashukia hapo Dandora, nikakuja na mguu polepole kuingia hapa Nyayo, Korogocho hapa Nyayo. Iko soko hapo ya Nyayo. So kuingia kwa hiyo barabara naingia Kisumu ndogo. Kijana mwingine alikuwa ameletwa kutoka huku kuja kufanyia mtu jamaa fulani video huku kwetu. So alikuwa na juni mjanja ametoka huku anajua kuchagua movie. Sasa walikosana na ule mtu alimleta. Jamaa aliniomba so nimsaidie, so wamekosana na ule mtu anataka kurudi Nairobi. Nikamsaidia na hiyo so. Na unajua mimi nikikuja niliomba kwa matanga ya mama yangu, niliambia mama mimi naenda Nairobi unitangulie. Kufika tu hapa Kisumu ndogo sasa wako iko nini, ilikuwa video pandisa hiyo hapo inaitwa Kogalo. Watu wafuasi wa Kogalo wameweka nini fulani hapo inaitwa Kogalo. Nakutana na huyu kijana anaitwa Frank, alikuwa Mluya huko side za Busia. Alikuwa anaongea Kiluya na Kijaluo. Nastuka ananiangalia Okoth. Naangalia hiyo hiyo siku Frank. Anauliza unaenda wapi? Naambia bro, maisha imekuwa ngumu sana. Ah, mimi pia baba yangu alienda nyumbani, alikuwa fundi ya carpenter. Naambia baba, familia yangu alienda nyumbani, nimewachiwa nini?
Nyumba.
Nyumba. Kuja tukae na wewe. Hiyo hiyo siku nimeingia Nairobi.
Hiyo ni zare, hiyo ni yani hiyo ni bahati.
Hiyo siku. Hiyo siku. Na hapo ndo nilichukia kunguni.
Hapo
Ndugu yangu. Hapo ndo nilichukia kunguni mpaka leo nikikuja kwako nione kunguni. Si kwa ubaya, nitaongea kama nimesoma pale. Ndugu yangu yule jamaa alikuwa mtu wa madem. Piga bangi, wanakuja bwana, wanafanya vitu zao bwana, mimi nimeumwa na huwezi lalamika kwa sababu mwenye nyumba alalamiki. Na wewe ku make it worse, wewe umesaidiwa. Wewe umesaidiwa. Na Ametulia.
Mwenye nyumba mwenyewe ametulia.
Alala mpaka na gorota. Wewe unataka kulalamikia nini kwa vitu za mtu na umesaidiwa? Bro, zilikuwa inaniuma. So jamaa nashukuru alinisaidia.
Analeta watoto tu. Wewe unasikia mandulu.
Sasa jamaa kanitafutia, haizi kana mimi. Jamaa alikuwa tu penda starehe lakini hataki kufanya kitu. Kaniambia nakutafutia kazi, akanitafutia kazi ya mjengo. Jua kazi ya mjengo, unaona hapa Tasia. Manyumba za Kirima, ukipita Dono Mioga daraja pande iko nyumba za Kirima. Hizo nyumba za hizo apartment za Kirima. Hapo nilifanya mjengo hapo. Nakwambia So unajua watu walikuwa wanadandia city kitu mjengo eti unaenda kukibembelezwa.
Ndo kazi yako ya kwanza Nairobi sasa.
Ni mnadandia lori na nguvu vile utapanda lori haraka.
So lori inakuja alafu mnadandia.
Watu wanadandia, watu wanadandia. Ukiona manyundo zinaingia hapo, hata roho yako inachafuka na kasi. Sasa mimi ni mtoi, watu wanauliza kijana uko na wazazi, sitaki kuongea. Kaenda huko ule jamaa nini, juu kazi yote ni connection. Jamaa kaongea na nini na hao maforeman nini, peni huyu kijana kazi. Kapewa kazi. Tulikuwa nalipwa karibu 230 hivi na inalipwa on Saturday Irish. Sasa mnalipiwa huko, kila mtu sasa aende vile naye.
Anaenda.
Hii pesa mimi nilikuwa nikilipwa naletea ule jamaa nyumba ni yake.
Ya wiki nzima?
Nampea, si nyumba ni yake jamani, nampea. So namletea, analipa nyumba, afanye shopping kidogo, aniwachie kitu kama 200 ama 100. Unajua huko ni Mungu tu alinisaidia juu by that time nguo hizi nguo ya kunini unapata waizi wameiba kwa kamba, tunauziwa kama ni baridi. Unaona? Mtu anakuambia ni 30 bob, 20 bob. Ni Mungu tu yani ukikutana mwenye nguo kwa njia ya kuchome. Hizo ndio unangoja. Unapata watu Nguo baridi uanike nini ndio unapiga.
Nguo baridi.
Na zingine nguo imeibwa Kariobangi huko juu. Na wewe umeletewa hapa coach. Unaona? So tukasurvive hivyo. Akakaa kisa siku moja iko ndugu ya baba yangu alikujanga around 97 mambo ya panel beating. Unajua huko miaka za nyuma mtu alikuwa akidrop shule class 8, amewacha hapo form 3, Kitu ilikuwa niniwa sana ni panel beating, mechanic na kupiga gari rangi. Hizo ndio vitu watu walikuwa Unaletwa Nairobi ama unaletwa Kisumu ama Kisii kusomea hiyo.
Unaletwa Nairobi nazo.
So aliletwa hiyo enzi na cousin yetu fulani alikuwa polisi hapa, alikufanga. So nakutana na jamaa, bahati mbaya nakutana na jamaa hapo kwa hiyo sokoni. Na uko watu anaanza kunisomea umekuja nini Nairobi nini? Naambia vile situation iko nini. Jamaa kanipeleka kwake. Akanipea ile mandazi ya nini tatu na strungi nakumbuka. Na alitangaza hiyo mandazi yake na strungi. Alitangaza sana akienda matango ushago lazima akumbushe watu lilikunywaga chai na mandazi kwa akasemi ni strungi.
Sasa ni strungi.
Sasa jamaa kaniambia mimi nisipochunga nitaingia wizi Nairobi nini. Alafu hapo ndo ananiambia sistangu ambaye ananifuata ameolewa bibi Wanne kama kwa class 3, yeah.
Wanne. Sistako sasa?
Kama kwa class 3. Hiyo kitu ilinichemusha. Kasema ni shida. So kufanya fanya hii mjengo nikagonjeka. So kugonjeka, mama mwingine anaitwa Mama Yugi, kama Mungu mali yuko, kama ako hai, siku moja ningetamani kutana na yeye. Kama alikufa Mungu amleze. Ni huyo mama kuna mtu ananibaia dawa. Huyu mama alikuja akanipeleka kwa watu wa Catholic au watu wa Jumuiya pale Kariobangi pale Catholic. Kanidungwa sindano nikapewa madawa, alikuwa ananiletea unga ya uji kila siku. Nikarecover. Kurecover sikurudi mjengo. Nikaandikwa kwa nini ya kupika mandazi. Sasa una nini mandazi alafu mna pack hizi mandazi za una pack, mkisha pack mna supply huko Kasabun, huko Baba Dogo, Kariobangi, alafu mnakuja ku collect pesa jioni.
Jioni.
So hapa kuenda kuzunguka kusupply nini, nikaona mali watu wanacheza ball Korogocho stadi, hiyo kiwanja Korogocho Primary, vijana wakitrain. Mali libeba kijana mwingine anaitwa Song, alikuwa anafanyia Sonko kwa group ya Sonko. So wakina Song ndo walikuwa watu kusema hiyo wakati huko Korogocho walikuwa wabaya. So naenda vijana wana train, vijana timu ilipi, lakini vijana hiyo wakati nikaunda suit ndio ilikuwa navuma. Kama wewe ni mkora, nikaunda suit na Sahara. Na jacket ingine ilikuwa nafunguliwa na hapa na kofia iko na kichungu kichungu ama Kangol. Hiyo ndio ilikuwa mabad boy.
Hiyo ndio ya wakora hiyo.
Ilikuwa ya mabad boy hiyo wakati.
Mabad boy. Alafu na Sahara.
Na Sahara.
Kweli ni Sahara. Sahara mzee. Ukiona huyo na Kangol.
Na Kangol.
Huyo ni hatari.
Ni hatari.
Huyo ni hatari.
Na hata hiyo Sahara kupata do ya kununua Sahara si mchezo.
Sahara ilikuwa bei ghali.
Bei kali.
Sahara ilikuwa bei ghali kweli.
Sasa mimi nashindwa hao watu wanalipwa kwa hii timu na vile wanang'ara. Kumbe ni wakora tu wamekuja kuficha parani wa deadly ball. So mimi wakitrain nikaomba coach na ni please mnaweza nipea naomba na Kijaluo. Huyu jamaa ananiuliza uko na boots? Naambia sina, nitacheza tu na mguu tupu. Kaniambia kesho kuja. So hao vijana walikuwa wanaona naitisha ball na Kijaluo na zile vitu nafanya nayo. Wakanipenda. So wananienjoy niongee ning'ang'ane kuongea Kiswahili, wanacheka wanaisha. Nikakuwa rafiki yao. So hapo ule kijana akasema mimi nitakuwa muizi. Juu nimeanza kushikana na wale vijana. Kumbe alikuwa anawajua.
Na wale vijana.
Wanatoka huko Gorgon, iko ile nyingine Korogocho mpaka leo hata polisi kuingia huko si mchezo. Inaitwa Gorgon huko chini. So huyu jamaa kanifukuza kwa nyumba. Kunifukuza kwa nyumba. Nikalala, nilikuwa nalala kwa mkokoteni nje. Huyu kijana mwingine anaitwa Jonte alikuwa mwizi tu. Kuja akaniambia, "Jaluo, nini imefanyika?" Nikamwambia kitu imefanyika nini? Kaniambia niende nilale kwake, nikalala kwake. Then nikapata kazi kwa video hapo Dinos Korogocho. So hapo ndo nikafanya fanya, nikafanya fanya, then nikakuja nikatoka Korogocho, nikakuja Kaloleni. Kaloleni nikakuwa nimeandikwa kwa hoteli fulani hapa karibu na Makongeni, kwa mkurino fulani. Nikafanya hapo mandazi, nalipwa kitu kama 65 Fanya fanya yeye per day.
Per day.
Then yuko jamaa alikuwa anakaa naye Dinos. Huyo kijana tulikuwa mpaka tukakuwa kama ndugu. Brother yake alimtafutia kazi huko industry hapa kampuni nyingine inaitwa Kamongo hapa ya makaratasi. So alikuja, so niliongea na yeye wakati alisikia niko Kaloleni, akaambia shemeji yake anitafutie kazi Kayaba sasa Mukuru. Nikatafutiwa kazi hapa Mukuru. Hao watu wakasema ile pesa unazolipa ni 35. Unajua unatoka ile shilingi 5 5 iko wakati Kibaki alitanga shilingi 5 zile za noti. Unakumbuka hizo shilingi 5 za noti? Zilikuja zikapotea.
Yes.
Ukipewa saba hiyo ni 35.
Hiyo ni 35, yes.
So tukakuwa tunakaa kwa nyumba tulikuwa tunalipa around 550. So nyumba tuko watu kama sita, mtu anapata kazi anaenda, mtu akipata kazi mzuri anaenda. Tukabaki na huyu jamaa wawili. Huyu jamaa si anafanya Kamongo hapa, fanya Kamongo, anafanya Kamongo. Then shemeji yake akamtafutia kazi kwa kampuni nyingine hapa Road A ya magari, maengine za gari. So akakuwa ana earn kitu kama 17 17 hapo 17 16, na unajua ni 2007 hapa.
Anakula 17.
17,000. Hiyo wakati bwana ukienda kuishi Pipeline. Wewe ni mdosi bro.
Akaenda kuishi wapi? Pipeline.
Emba.
Emba.
Jamaa tumelala naye kwa nyumba moja, aniambia Anaambia anahama.
ya 5 550.
Sasa hii nyumba ilishapanda kidogo iko 1550. Jamaa hajaniambia anahama. So nakumbuka ilikuwa game ya Argentina na Brazil mchana. Second half imeisha, so nimetoka hivi kwa video. Naona ai, mtu ameweka vitu kwa mkokoteni. Hey, gas ni kama yetu. Hey, vitu ni hata kama huyu jamaa amenunua vitu zinafanana na yetu. Kumbe jamaa ameweka vitu anaenda.
Kwa mkokoteni.
So akikuja tukakutana, nikamwambia bro, kwani eti mimi nimehama naenda wapi? Unajua vitu zote kwa nyumba zilikuwa yake.
zake
Juu hata nguo mingi mzuri ilikuwa zake. Yenye akivaa leo Saturday, mimi nitavaa ile Saturday ile ingine. So mimi nakumbuka niliitisha tu huyo jamaa curtain. Hii ya Curtain ya dirisha.
Ya kati ya dirisha. Niachie curtain.
Next jirani yangu alikuwa pastor na bibi yake. Nikaongea na, ilikuwa na mama Derrick alikufanga. Nikamwambia mama Derrick, akaniambia ananisaidia cushion mbili. Zile za kutandika. So hapo nilikuwa nalala. Nikiamuka asubuhi nikaongea na landlord, ilikuwa rahisi huyu jamaa aliwacha nitafute vile nitamlipa. So hapa nikienda kupika mandazi narudi, tulikuwa napewa nafasi saa 8. Na iko wakati government walisema nyumba zote ziko chini ya stima zibomolewe. So mimi badala niende nilale nikishaoga, badala ni relax, mimi nilikuwa naenda nacheza na watoto wengine around hapo mpira. Bado niko na hiyo nini ya mpira.
Hiyo mambo ya Ball bado.
So kijana mwingine aliuliwa, alikuwa anatonga Mwasmodo. Anapita hivi, anaona vile na juggle ball na watoto wadogo. Ananiambia, "Eh, Jaruo, unakaa unaweza kuwa mpoa sana ball. Iko team fulani tunaenda kucheza nayo ya Marasta, unaweza chezea hiyo Marasta. Itachezwa hapo, unaona Winners Chapel. Hapo ilikuwa na kiwanja." So ananiambia tutakupeleka. Juu bado sijui hata Nairobi. Jamaa amekuja kunichukua na Sunday. Niliwasumbua. Jamaa akaniambia, "Utawachezea watu, tutachezea Umeme." Sasa hiyo timu yao. So hapa sasa ball ikaanza kuniingia sasa, nimeanza kushika urafiki. So Mwasmodo akaniintroduce, hakukaa sana. Yeye alipigwa, Mwasmodo aliuliwa mwisho wa 2008. Walipigiwa hapa nyuma tu hapa balozi watu 8.
Hapa South B.
Walishikiwa pale balozi, nini pale Golden Gate, wakaletwa hapo, wakapigiwa risasi hapo.
Watu 8.
Wakipigwa watu 8. Huyu kijana niliintroduce kwa nini? Alikuwa mdede, alikuwa anapiga mid. So tulikuwa yeye akicheza 6 ama nikicheza 6 anacheza mbele yangu. Alikuwa ukimdharau, alikuwa mzuri, alikuwa anaitwa, nickname yake ilikuwa Makelele. Hiyo wakati Makelele ya Real Madrid ako top. Unaona?
Yes.
So Mwas kuliwa ikabaki nishajuana na vijana.
Vijana Pale.
Nakuja naingia Fisa. Tunapatana na Oboya, Olwere, Kevin Omondi, Ibrahim Gitawi. Kama pia ndio. Sasa unajua mtaa yetu ni hapa Kambi Moto, Kayaba, alafu wakina Oboya wanatoka Marigoine. So ilikuwa no rival. Tukipatana hiyo game itaisha.
Yes.
So hapa ndo naingia sasa timu ya Musa tukicheza na kina Oboya. So Oboya kwenda Czech Republic, ikakuwa kila mtu anaona ndege.
Watu wanaona ni kwenda sasa.
Ndege. Ai, Nikakuwa na jina kubwa bwana.
Ukicheza fiti unaishia.
Hii jina ya Gaucho napewa Makongeni. Tukicheza na Makongeni All Star. Kama nani, Awilo huyu alikuwa Julius Owino, alikuwa captain ya Harambee.
Yes.
Ametoka Vietnam, ameweka rasta katikati ya nywele. Alafu defender wa Gor alikuwa anaitwa Chalo. Alafu kipa ya Kamkunji ndio alikuwa amechukua Kamkunji, wamechukua wakina Mugabe, wamechukua nini ya school. So iko free kick nilifunga. So hapo ndo anaita Gaucho. Nilikuwa najaribu taja zangu, nilikuwa mzuri sana mpira, hata watu waamini. Wakati niliwacha ball, Mugabe alikuwa anasema, "Gaucho ameacha mpira. Sasa nitafanya nini? Jina ni kubwa na inisaidii." So hapa nakutana na kijana anaitwa Kamau. Huyu Kamau tulikuwa majirani hapo Kayaba. Yeye alikuwa form 3, form 2, form 3 Kamu. So kijana alikuwa mzuri ball, nickname yake ilikuwa, jina ya ukora ilikuwa Devil, lakini alikuwa anaitwa Kamara. Hiyo wakati Kamara ule player wa Ghana, ilikuwa Ghana, alikuwa amevuna African Cup Nation fulani. So Devil amekuja club ingine hapa inaitwa Elox. So akapata dem fulani alikuwa anaitwa Wambo. So Wambo namtaka, kijana mwingine anaitwa Bonti anamtaka, na Devil hakuwa anajua kukatiana. Ananiambia, "Hapana bwana, mniachie huyu dem, nachukua na huyu dem na nguvu," anachukua huyu dem na nguvu. Tunamchukua tunampeleka. Hiyo wakati watu wa Kayaba wakikutana Rube, tuchukue dem wa Rube kitambo ufike nayo Tetra Pak, mmepigana mbaya. So tukachukua huyu dem. Huyu dem kufika akaambia huyu best yangu, "Unajua mimi nikilala kwako sitarudi." Alikuwa form 2. Jua nini, mama yangu na baba yangu alikufa na nakaa na sister yangu, hatakubali nirudi kwako. Huyu kijana akasema, "Wewe wacha shule." Si kijana amefuka huyu kijana hapa, huyu msichana yeye mwenyewe anakaa kwa store na anaenda shule. Kutoka shule mama yake akapata mama yake anataka kufukuza yule msichana, eti huyo msichana hawezi ishi na msichana wa Nyeri kwake. Ule kijana akaambia mama yake, "Ukifukuza huyu msichana ujue nitarudi hapa na sanduku ama nawacha shule."
So chagua kitu moja. Huyu msichana akuwe hapa niende shule ama atoke nirudi hapa na sanduku. Mama yake akasema sawa, acha akae. So kwa hii hali kukaa na Wambo, kukaa na Wambo, mi pia nakaa nyumba yangu hii saa zingine nafungwa. Ball ni mimi mzuri, nimesacha mambo ya hoteli nini. Kamau siku moja nakumbuka akakuja akaniambia, "Niaje Gaucho, tunaweza fanya nini?" So hapo ndio sasa life yangu ya crime inaanzia. Yeah.
Mnaweza fanya nini?
Tunaweza fanya nini ili tu survive? Mimi niko na bibi, hata nimeogopa asishike mimba. Juu nitasurvive aje? Mama yangu naona anauza tu mali maragwe. We pia ni tukachanga pesa tukabuy mkate hii ni nini na strungi, akaita huyu demu yake, tukakaa hivi tunakula. So tukikula hii mkate na chai na jua imewaka. After kunini akaambia wife yake arudi home na anakuja. So kama nikamwambia kama tutafanyaje? Hiyo wakati vijana walikuwa wamevuma Nairobi, wale vijana, hakuna vijana watakuwa crime, walifanya crime after akina Smoli kama hao, kama Jack alikuwa anatoka Makongeni, Mosquito alikuwa anatoka Majengo, alikuwa Mswahili, alafu mwingine alikuwa anatoka Mabacha, alikuwa anatoka hapa Jeri, Jakudi alikuwa anatoka Makongeni. Unakumbuka jamaa fulani alipigana na mapolisi pale Buruburu akipigia redio, ilikuwa ni Radio Jambo ama Ghetto Radio, asaidiwe. Mwizi fulani alifungiwa, ilikuwa shoot house kama 4 hours, shoot house pale.
Nakumbuka, Nakumbuka, nakumbuka hiyo.
Unakumbuka huyo? Alikuwa anaitwa Matayo.
Yes, nakumbuka hiyo.
Matayo.
Yes.
Sasa jeshi ya kina Matayo walikuwa wanakaa hapa chini. Bro, Bro, wale vijana walikuwa wabaya, yani si walikuwa wanakuja na hizo vitu zako wanakaa base zingine hapa.
Walisumbuana na polisi mbaya.
Haya ya ya. Sasa hii watu walikuwa nasifu Matayo na hawakuona Jack, hawakuona Mosquito, hawakuona Mabach. Mabach alikuwa anatembea akiangalia chini hivi. Yaani akiangalia juu hivi kwanza kushuku ni karau uendi, anakupigia risasi hapo kama ameenda. Mosquito hakukuwa, unaona story silver siku hivi vijana jana kwa club. Pata kijana amejaza silver, meno amejaza, meno kwanza hata hajasugua vizuri. Ana do. Alafu anakuja anajipea jina ingine, mimi anaitwa Cartel, anaitwa Mavado ama Makaburi. Na ni muoga. Makaburi ni muoga. Bro, ile enzi ukivaa silver ama dem yako kama kuna silver, ukiona dem yako na silver, ujue chali yako ni noma. Juu ukitoka club, ukitoka Scratch ama Tamasa Nairobi West, utapatana na kijana ametoka huko Kibera amekasirika mbaya, anakuambia ni wewe ni mwanaume, anakuambia hebu toa hiyo silver valisha dem yangu. Wewe mwenye na wewe pia mtaa yako unaogopwa. Unamvalisha moja moja, si uvae haraka, unamvalisha moja
moja moja.
Juu ile kitu amekuonyesha hapa. Akibishana akiclick mara mbili ya huko. So unamvalisha. Na unavalisha demu yako pia, anajua wewe ni mbaya, unavalisha mpaka demu yako atoa yake ya mkono na pia demu ya huko.
Roho safi.
So lazima hiyo wakati ukivaa silver, bro, unajitambua. So hao vijana walikuwa wabaya. So nilikuwa nashinda nao, na mtu alikuwa rafiki yangu sana ni Jack, na mwingine alikuwa anaitwa Kipepeo. Kipepeo alikuwa tu mtoto wa Kibombe. Then akakuja akaingia maisha ya ughetto.
Ya ughetto.
Akakuja akakuwa mbaya tena zaidi. Sasa huyu Bombe alikuwa rafiki yangu sana. So Devo huyu Kamau ananiambia, si unaweza ongea na Mike, atuintroduce atunini kwa hiyo group yake. Nikamwambia, na sasa ile group ni group ya chuma yote. Akaniambia hapana, niko na kijana nasoma na yeye huko Kamu ni huko Majengo, ako na vitu mbili. Na ni best yangu, anaweza nikombolesha. Nikamwambia kweli, kweli. Usiniambie niende nimwambie na nilikuwa ananipima na wapima. Kaniambia utaona. Wewe ndio mwambie. Kakuta Mike alikuwa na bar fulani hapo ghetto. Mimi Mike ni aje? Bro, tuko na kitu tunaweza wajoin. Kaniambia kitu gani? Unajua sitaki ujinga yako. Nikamwambia kitu gani? Nikamwambia hiyo kitu inabeba. Huyu jamaa alikuwa ameniambia ako na ile inabeba 12 na kabarenje. Kabarenje ni ka ile mara mingi madem ndio hutumia, kinabebanga risasi sita. Risasi zake ni ndogo ndogo hivi. Kaniambia hiyo 12 inanyamba vizuri. Nikamwambia inanyamba, tutaki kitu za kugwagwa. Nikamwambia sawa, mlete nione. Tukamletea usiku. Kagua, akakagua. Kaona yenyewe hii kitu ni Kaniambia sasa kesho iko mahali tunaenda kazi.
mzuri.
Mkuje lakini mwende mvae decent. Msiende na hizo majinzi zenyu. Mwende mvae decent, na mkipiga biashara ya kwanza hamtakaa hapa kijiji Muhame.
muhame. Yes.
Ndio hatutaki uso.
Yes.
Hiyo siku nakumbuka tumeng'ang'ana kwa mabesti ambao wako na madecent. Tukapewa. Kusimama pale Busia Road, pigia simu, ni aje, mko wapi? Tuko hapa Busia Road tunakaa, mkuje hapo City Stadium. Kidogo kijana mwingine anaitwa Soji Seji anatupigia, anatuambia ni aje Gaucho, msijaribu kukuja, mkikuja hapa hao watu wana recover hizo vitu na msipochunga watawaswaga. Ni kuzima simu. Ajua kitu sasa toka kwa mwenyewe lazima irudi Na pesa.
na hela. Si lazima umekodisha.
Naambia Kamau ni aje, tuingie doni. Kumali napitanga hapo kwa supermarket zile za estate, zile hapa chini. Tuingie hii kitu isirudi bure. Tunaenda tumepiga elfu mia ngapi?
300.
Ilikuwa mimi, Bonti, kijana mwingine hapo alikuwa anatoka Chatu. 300,000, bro. Ile time nimeingia hapa. Ai, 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 uizi ni kama umalaya. Si, mtu akitaka kuacha umalaya ama uizi, Hiyo siku ameenda.
Hiyo ni one time. First day.
Hiyo siku umeenda. Risasi ilie na watu watano wabaki na wewe ndio mmoja wale wamebaki. Bro, urudi. Au urudi. Malaya pia siku dem ameenda kufanya malaya hivyo, mtu amfanyie madharau, ampige usiku, hata mtupe kwa balcony. Na Achafu, arudi, arudi.
Arudi.
Atarudi kwa chali yake, naomba msamaha. Lakini ukienda siku ya kwanza, bro, ile time nimeingia hapo ushashika 300,000, uko na so ama 80. Unakaa kwa nyumba ya 1500 kwanza, unaangalia hiyo wakati cat ndiye imeingia, watu wanapiga makat. Cat ni ngiri 10.
Makat, zile makat nazikumbuka zile.
Cat ni ngiri 10. Umepiga cat mzee, umepiga pipe, long pipe bwana, umeenda ukapiga na linen, linen hii ya wine umepiga bro, na umepiga kangol.
Linen.
Ay, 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 wewe ndio unapiga simu, huoni kifo, huoni kushikwa, huoni kupigwa ukuwe na jeraha.
Unaona tu good life.
Wewe unaona, crew, leo tunaenda wapi? Au upige hesabu ya kifo. Kamau kwanza alipiga hiyo pesa, akachukua wambo akahama akaenda Emba nyuma ya Taj Mall. Mimi nikatoka mahali nilikuwa nakaa nikaenda South B, kijiji kingine hapo inaitwa Kisii Village. Ilikuwa na manyumba zile, nikaenda hapo. Bro, sasa wanaume wameanza kuchemuka. Kachemuka hapa, tukakuja tukarecruit Jevi. Kijana mwingine anaitwa Jevi alidedi, tukarecruit Bena, mwingine alikuwa anatoka Ushago, Frank, Zakarino nani. Tukakuwa jeshi ya watu, kwa jeshi yetu tulikuwa watu 10. Sasa ukiongeza watu wote wale kwa jeshi tofauti, hata mwingine alikuwa kuja hapa, ametamani sana, alitoka jela kama 2 years, anashindanga pale kwa stage. Amekaa kama 7-8 years. So anashindanga pale stage ya Transami hapo. So amenipigia simu nikamwambia nakuja hapa juu amekaa sana bila kuniona. So bila aliona nimeappointiwa, akaniambia, "Bro, utufungulie njia hata sisi pia tupate hata kufagia huko."
True.
So jeshi yote vile tulikojuana ni watu 18. Bro, kwa hiyo watu 18 tunaongea watu wanne.
Saizi?
Yeah.
Wale ndo kusema.
Yani watu wamebaki.
Ni wanne.
Wanne.
Kati ya 18.
Kati ya 18, nao wengine wote walizoea. Walipigwa.
Au ni watu 14, bro?
We, walienda.
Wote walipigwa?
Yeah, wote walipigwa. Unaona?
Na makarao?
Yeah, sisi raia ungetupata wapi? Bwana, raia hata mkikuja 1,000 ukipiga 10 wa mbele, si wote ukifanya hivyo wanakaa kama rally ya Azimio, ukifanya hivyo wanalala wote, na ukifanya hivi watu tungepatania wapi? Tunanyang'anyania wapi? Juu sisi tulikuwa tunafanya robbery usiku. Mchana. Tunaenda petrol station, tunakuwa na inside job. Tunaambiwa siku fulani fulani, hii petroli ina deposit 2 million. Na G4S inakujanga saa 3 ama saa 4. Tunakuja mbele na 1 hour. Wakifika wanapata G4S ambayo haijajulikana na government. Washabeba wameenda. So we kama umetupea hiyo kazi, we tutakupiga mpaka wao watu mnanyewe au kukuwa umenini. Kwa kampuni, tulikuwa na watu wanatupea. Either mtu ametumwa kupeana advance, ameenda kuleta. Si tutakudunga kwa njia na wewe ndio umetupea. Aya, kwa nyumba za Wahindi kama Mogoya hapa mpaka Westland, Wahindi wengi wao pesa walikuwa wanaweka kwa safe kwa nyumba. So tunachorewa na wale wa ndani. Siku tunakuja, hata wewe unaweza kojoa kwa longi. Then iko ile ya, wacha tutafute kitu ya kuua njaa. Sasa tumekuja hapa kama Pan Africa hapa. Tunakuja hapa. Mmoja tunachukua mtu kama mtu amesoma, afadhali kama kijana mwingine kwa Strathmore University, alikuwa anatoka Beka. Kuja amepiga look yake poa, akaslippers zote, tunaona, "Ah, huyu ni kijana amesoma." Naingia ndani, anaitisha nini. Sasa ile mtu anataka kutoka hapa. Bwana, ile kitu bwana, hiyo kitu ni mzuri ukiona nayo polisi. Unaonyesha tu kidogo, naambia, "Bro, cooperate. Umeona hii kitu ni nini? Ruka nyuma." Unaruka nyuma, tunatoka polepole na wewe hapa ni kama hakuna nini.
Hakuna kitu inafanyika.
Hakuna kitu inafanyika. Tunatoka, tunaenda na wewe. Sasa unajua ATM yako, tuna withdraw tukiangalia balance. Iko ingine after 40 minutes ndio uende utoe. So tukitoa hapa, tunaenda Kitengela. Wewe tunakubuyia mpaka chipo, sasa tunapiga hata story. Si wewe ulikuwa kazi yako mchana, hatukukusumbua.
Mpaka chipo.
Kwa nini wewe utusumbue kwa kazi yetu? Yeah. So nini mpaka tunapiga story sasa. Tukishachoka, tumetoatoa, kila mtu ako na kitu kama ka 180 acre, tunakutupa. Ama kama gari ni mzuri, tulikuwa na customers wa kununua. Tunaenda nayo. Ujue gari imetangazwa kwa redio, tunaenda nayo club. Unafikiria watu walikuwa na roho aina gani? Gari imetangazwa kwa redio.
Kwa redio.
Tuko nayo club na tumebeba nayo mademu.
Number plate, kila kitu.
Juu first tulijua ya kwamba gari ikiibwa hapa Syokimau, na ikitangazwa mpaka iwekwe kwa gazeti, tunajua watu wanaangalia border ya Kenya na Tanzania, wanajua haiwezi kuwa within.
Hiyo gari inapelekwa.
My friend, iko na Frank hapa tu Umoja, nini hapa Manyanja Road kwake, anapeleka nayo mtoto wake shule hapo Umoja 3.
Siku tunaenda kupeleka Tanzania kama Uganda. Bwana, wanaume wamepiga suti, unaona ni watoto wadosi. Tumefungua ngoma, wale mapolisi nini, wale wa roadblock wanaona watoto wadosi. Wako na njia hapo, unawapea thao. Kumbe gari ile ilitangazwa.
A few weeks ago now.
Hey, kama imemaliza mwezi na tuko tu nayo town hapa.
Hamtoroki kwanza, mnatulia.
Bwana, yani iko vitu zingine nilikuwa nafanya mpaka nakanga hivi chini. Nasema yenyewe tulikuwa nafanya nini?
Miaka mingapi? For how long?
Robbery nimepiga kama miaka 9. Juu sasa mali nimeanza kuiwacha kabisa. After Rosemary kunipeleka Bible school. Juu after watu kupigwa, nikashikwa. So Rosie akakuja. Rosie tulijuana naye 2013. Sasa nikitaka kuuliwa hapo ndio akanisaidia. Na hao makarao wakamwambia kijana hata ukimsaidia lazima atoke within Nairobi.
Nairobi, yeah.
Either aishi Kiambu, Rongai ama Kajiado ama Machakos. Ndio akapeleka mimi Bible school. Yenye ude mwingine tumekaa sana bila kuonana, huyu amepita hapo ni Mkisii, alikuwa hao ndio walikuwa watu walikuwa wanatuhubiria huko Bible school ya Diguna. Ni unaona ukienda main camp, ukishuka Masai Lodge, panda na hiyo barabara ni kama unaenda main campus Nazarene. Ukifika Ulikasasi hapa kwa kona, iko missionary nini ya Wagerman. Hapo nilikaa 1.5 year.
Ukisomea Bible sasa.
Bible mpaka nikapelekwa attachment, nikarudi sasa naongea na vijana kwa base. Na sio naongea nao kwa base bado watu wanapiga raundi. Sasa wakati Buba akiuliwa 2016 ndio nikajua, hey, kweli watu warudi. Sasa nikaona hapa Unajua niko na Biblia lakini hapo vitu nafanya next ni noma.
Kajua hii ni noma.
Unaona? So nakumbuka iko CS fulani mpaka leo na nashukuru alinipigia simu juzi juzi akaniambia, kwa yani Gaucho wewe nakuona kwa TV. Sasa yako OCPD Laikipia. Alikuwa OCS Industrial Area. Alikuwa anakutana na mimi ananiambia wewe lazima nikupige ndio. Hata afadhali nikose cheo lakini wewe lazima nikupige. Wacha kujifanya vile ananipata nimevaa kanzu, niko na Biblia naongelesha vijana mambo ya Biblia. Na zile vitu nafanya next.
Anasema lazima nikupige.
So iko siku alitushika, akatuambia kijana, sasa nyinyi mkipigwa mtamea kama mahindi. Nakumbuka akituambia hiyo kitu, mimi ni devil. Mtamea. Yenyewe au mabesti wangu hawajaimea. So nikaona yenyewe watu wakienda Wameenda.
wameenda.
Lakini nini yangu yote Mungu alijua roho yangu. Mimi nilikuwa nafanya hii vitu zote juu ya ile ya kusurvive. But nilikuwa nasema Mungu siku nitafaulu, lazima nikuwe na foundation yangu. Lakini foundation yangu lazima deal na single mothers nao vijana wako kwa crime. Juu wengine wanakuwa kwa crime juu hawana mtu wa kushika mkono yao ili waonyeshe. Juu vijana wote walikuwa vijana wa kurizo, na hata ungekutana naye unasema, "Huyu kijana ni mwizi." Haungejua. Haungejua. Kwanza huyu Kamau, haungejua. Alikuwa anakuambia bro, unajua mimi ni Mkikuyu bwana. Usipige mtu, kesho tunanyang'anya nani? Usimpige. Achana naye aende. Nakumbuka iko mama fulani tuliingia wa Safaricom tumemdunga, akachelewa kuingiza mkono, ile mtu si ametoka kwa duka, nushaambia huyu mama anafanyanga na Safaricom akona do. Tumekuja kama mtolea kitu kama tumerudisha hapo ndani na raka kwa gari. Mkono yake ikagongwa na gari. Kama yeye alikuwa anaendesha gari. Anamuuliza, mama umeumia? Nakumbuka Jeff akimwambia tuko kazi, unamuuliza mtu ameumia na tuko kazi. Yani hiyo kitu ingemuuma sana. Na siku mtu alipigwa akiona, hiyo ndio siku alikufa. Hiyo siku ya Hiyo ndio siku alikufa, siku mtu alipigwa akiona.
Hiyo kama akadedi pia.
Aya, hiyo ndio siku Kamau alikufa. Hakukuwa anataka mtu aumizwe, hakutaka mtu apigwe. So watu wakitoka Ruiru petrol station 3.3 million kuja Santom. So watu kutoka jamaa fulani toka Tela akapiga mama. Bua. Kama akatana akaangalia akasema nini unapiga huyu mama bwana? Na tushachukua dusu ungepiga juu mstua. Kama alikaa hivi watu wanataka kugawana do na bado anafikiria hiyo kitu. Sasa zile watu wameweka pesa juu ya meza. Tumetuma Blackman juu unajua nyumba ya vijana mnaweka hizi lights, light ya nini hizi. Hizi funny funny. So tunataka light kama hii. Juu mkigawana do, mtu anafanya hata macho yake ufunike hata macho juu ugawane nini. So tukatuma Blackman enda anunue bulb. So kwenda kununua bulb, unajua yeye ndio mwenye nyumba. Ameenda kama amefunga gate. Sasa zile ananunua bulb, anaona makarao wawili wanauliza mama wa maziwa. Ilikuwa kitu saa 3 saa 4. Iko vijana wamepita hapa. Anamwambia vijana wamepita hivi wasafi lakini wameingia kwa hiyo kwa mali anaambiwa ndio gate. So Blackman kitu ja kuja kwa akili yake akafikiri wale wa polisi wa raundi raundi. Juu angalia from Ruiru to Santom Kasarani.
Ni mbali, distance,
ni mbali. So akirudi hivi, anaona wale mapolisi wanaita backup.
Akaona wanamwangalia sana. Kidogo kabla watoe, yeye ashapiga, ashajibu. Ua. Na akatupigia simu, "Mmesikia ringtone nje?" Na unajua sasa amekimbia, amekimbia na key ya gate. Hamwezi rudi hivi, lazima mpande gate Na barabara ni moja, hivi upande hivi ama uteremuke, na hapa wamefunga.
mkiruka.
Pesa mko nao hapa. Hapo ndio
kama sinema.
Hapo ndio Kamau anapigwa, Mogaka anapigwa, Frank anapigwa.
Wewe?
Mi naepa hapo, mimi, Katel, Onyiego na Blackman.
We?
Kuepa ikakuwa news, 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 news. Kila mahali news bwana. Hao vijana, lazima hao vijana wameterrorize watu kwanza ni mahijackers, ni, unaona? Unaona news hivi bwana, unasema, "Ni mimi." Unavaa saa zingine ya ka dust coat, unavaa slippers ni kama mtu tu ya kawaida. So that's why unakuwa na madem tofauti. Kuna dem Rongai, kuna dem Dandora, kuna dem Kayole. Ukikimbizwa huku unaenda huku kule dem.
Una change mtaa.
Na lazima umaintain kulipa hizi nyumba. Unaona? So life yangu ijakuwa eti watu walikuwa na, nilikuwa na watu wakisema social media, "Oh, Gaucho ameanza kukua, maisha yake imeanza kuchange, kuishi kwa nyumba kubwa kwa sababu ya Raila na ODM." Bro, nikikuwa mwizi nilikuwa na doo sana. Ni ile sikuwa na amani. Nilikuwa na doo sana. Msichana, ningechukua msichana club, anakuja na pesa ile umeweka kwa nini ya bed. Dem anajifanya eti ni kama amejitapikia nguo, aweke nguo zake kwa maji asiende kesho. Ana hii pesa, wacha nikae hapa kwa wiki nikule kule.
Maisha ni mzuri hapa.
Lakini nyumba mara mingi hukai na yeye. We kila saa uko juu. Waizi wengi wa bunduki walikuwa wananyemelewa kuanza saa 7, saa 9. Hapo ndio makarao wanaku. So waizi wengi wa bunduki wanaanza kulala saa 11 mpaka saa 8, saa 9.
So kuanzia saa 6 unakuwa tu rada.
Aja, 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 bro. Bro, hao watu wakikuja, watu wanavaanga jaketi tano, najua inawaka. Sina na hao watu bwana. Wamefika kwa mlango na bado wanaita backup. Na washafika, wewe uko peke yako. Bado anasema backup ako hapo bwana. Wanaita hao makarao wa hii area yote. Ndio wewe ni mtu ngapi? Kwanza Kitu funny, hao watu wasikie umechukua mita ama 500,000 na umepiga mtu.
mtu mmoja.
Ai, ja, ja. Yeye ameenda training miezi 9. Hajashika hiyo pesa na anashindanga na hiyo kitu, hajapiga nayo mtu. Wewe hujaenda training. Wewe umefanya training na maumbo huko kwa mto. Unatoa umbo mbio na alafu unapiga pa. Bro, ile kukujia watakukujia. So hivyo ndio mambo ikakuwa.
Ulichange lini? Ulitoka lini huko sasa? Ukatoka kabisa full full?
Nikawacha kabisa 2016. Sasa ndio niliona. Unajua 2013 nilisimama MCA na nafanya ukora. Mpaka wamama wakakataa. Akasema, "Huyu kijana akipata hii kiti, atakuwa Maina Njenga." 2017 sasa nikaenda, hiyo nikienda Bible school nikatoka, nikaonyesha public mimi ni Mimi nimechange.
umechange.
Yes. Na bado nafanya vitu kisi na plan.
Yes.
Unaona, so hapo nikakuwa number 2. 2017, tukisaidiana na Steve Mbogo, ndiye alikuwa amesimama Starehe na ODM. Unaona?
Ile turnaround yako ya kuchange kabisa ilianzia lini?
Ilianza 2013, 14, but ikakuja kabisa 2016. Sasa nikaona hii kitu.
Okay.
2016, 2017, nikaona hii kitu. 2016 wakati huu best yangu alibaki, tulibaki mimi na Buba na mwingine alikuwa anaitwa GI. Sasa wakati waliuliwa, nikaona sasa lazima.
Ukabaki na nani sasa wakati waliuliwa?
Wakati waliuliwa tukabaki iko wawili, Dida na Masakale, wamefungwa maisha.
Walifungwa maisha?
Maisha.
Buda, hata uliponea.
Juzi amepelekwa Manyani, tunaongeanga, Masakale ako hapa Ruiru. Alafu na huyu alikuwa anakuja hapa, yeye alikuwa kwa, lakini alikuwa akikuja kuja. Leo mwingine Mkamba alikuwa anaitwa Viera. So Viera naye alikaa Ukambani kama miaka kama 8. Juzi juzi alikuja, tukienda naye club. Hataki hata kusikia, anataka tu wimbo za Kikamba. Yaani mtu amebadilika mpaka unaangalia hivi unasema, "Hey, bro, yaani ulibadilika kiwango hiyo?"
Anataka tu ngoma za Kikamba.
Hataki, yani kitu inalini na crime hataki. So sasa generation yetu wengi hawako.
Yes. Wengi waliishia na wengine wamefungwa, wengine wamededi.
Bro, vijana wabaya, wale wamebaki wako jela.
Wako jela.
Na wengine walikuja wakakuwa Kamagero. Hii Kamagero hii.
Na wewe ukachange kabisa.
Kabisa, yani, na ndio maana mimi maisha yangu nashukuru niko sawa nini, but mara mingi lazima niende ghetto, either Dandora, Kayole, Mukuru. Na mara mingi napenda kukaa na vijana wale wanajitambua ni wabaya sahi. Napenda kukaa na hao. Nawaambia, "Bro, hii kitu saidi." First sahii huwezi pata hata mtu na ngiriso kwa mfuko.
Huwezi enda M-Pesa upate hata ngiri 50. Kwanza M-Pesa sasa ukienda kutoa hata ngiri mbao, ule mtu wa M-Pesa anaangalia vile umevaa, anasema, "Ada, ada, ako tu na thao moja." Sasa hii huwezi pata mtu akitembea na pesa. Kitambo pesa mtu alikuwa anatumwa na bank, amebeba tu pesa hivi. Na ni 2M, 1M. Sasa hii huwezi.
Kweli.
So mara mingi naendaga kuongea na hao vijana.
Anaitwa Calvince Okoth aka Gaucho, mwana ODM halisi ndani ya AMTV. Asante sana, my brother.
Asante.
Nakutakia kila la heri. Thank you for watching. This is AMTV. Asante, subscribe please. Alafu make sure pia umecomment pale na umewacha, nitakuwa nazicheck hizo comments next time na ma likes na umeshare widely. Tukutane on the next one. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Salute to you.